Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inamuhusu Tanasha Donna Oketch. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Tanasha hivi karibuni tu ni kwamba kama vile surprise imekuwa, ambapo ni kwamba amedondoka Dar es Salaam Tanzania, na kitu ambacho amekuja kufanya bwana ni kwamba ameleta mtoto kwa Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond Platnumz bwana ana watoto, amezaa na wanawake kama watatu hivi. Namzungumzia Hamisa Mobetto, Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady. So kwa upande wa Hamisa Mobetto ni kwamba mwanae yuko hapa hapa Tanzania, kwa sababu makazi ya msichana ya mwanamke huyo Hamisa ni hapa hapa Tanzania, na tumeona Diamond akiwa yupo, kuna video zimesambaa zikimuonyesha Diamond akiwa kwenye gari yupo na Hamisa Mobetto na mtoto wao D Dylan. So kitu ambacho kimehappen ni bwana, na pia vile vile kama vile mwaka jana ni kwamba Zari the Boss Lady alikuja Tanzania kwa ajili ya kuleta watoto. Ni kwamba Zari bwana alileta watoto wa Diamond Platnumz kwa ajili ya kuja kuspend time na baba yao, na kiukweli wamefanya mambo mengi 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 sana. Kama vile tumeona Diamond akiwa anawapeleka wanaye mpaka katika zile endorsement deals au kampuni ambazo anazofanya nazo kazi kama Pepsi na kampuni nyingine. Na pia vile vile tumemwona mpaka imefika kipindi kwa jinsi walivyokuwa waki enjoy maisha pamoja, yani Zari the Boss Lady, Diamond pamoja na watoto wao. Tukaona kabisa mpaka Zari, tukaona kabisa mpaka Diamond ameingia studio na mwanae Tiffah Dangote. Ni kwamba Diamond bwana amefanya kazi na Tiffah, yani Diamond amemshirikisha Latifa katika moja kati ya wimbo wake, ambapo wimbo huo bwana inasemekana kwamba utakuja kudondoka katika albamu mpya kabisa ya Diamond Platnumz ambayo inakaribia kutoka mwaka huu hapa 2021. So kitu kingine ambacho kimehappen bwana siku ya leo ambayo imekuwa kama vile surprise kwa mashabiki wengi ni kwamba unannounced, tunaweza kusema hivyo unannounced, yani nikiwa namaanisha kwamba bila kutoa taarifa yoyote, bila kutoa zile hinti zozote zile, ni kwamba Tanasha Donna ametua Tanzania usiku huu wa leo. Na katika kutua kwake ni kwamba inasemekana kwamba bwana alikuwa ameamua aje kisirisiri, yani amejitahidi sana kuja kisirisiri, yani ili asije akapata ule usumbufu na waandishi wa habari pale airport. Ni kwamba ametua kisirisiri na media nyingi sana zilikuwa hazina habari kwamba Tanasha anakuja. Na pia vile vile ni kwamba Diamond Platnumz na yeye pia hakwenda kumpokea, kwa sababu pia hiyo nayo pia ni moja kati ya sababu au request za Tanasha, ni kwamba hakutaka kabisa Diamond aende kumpokea kwa sababu inge make headline sana, na hivyo vitu ni kwamba vinge, yani yeye mwenyewe Tanasha inaonyesha kabisa kwamba hapendezwi sana na hizo issue. Lakini kuna baadhi ya vitu unaweza ukavizuia. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukavificha, lakini kuna baadhi ya vitu vingine kuvificha ni ngumu. Lakini sasa baada tu ya Tanasha kufika, japokuwa wamejitahidi sana kuweka hicho kitu, yeye mwenyewe Tanasha na management yake amejitahidi sana kuweka hicho kitu low key, lakini bado ni kwamba watu walipata video zikimuonyesha Tanasha alivyotua. Bila shaka utakuwa umeshaziona. Na pia vile vile ni kwamba ukiachana na hiyo issue tu ya Tanasha kutua, pia vile vile ni kwamba bwana sehemu ambayo amefikia ni sehemu ambayo kiukweli huwezi ukakwepa publicity. Yaani sehemu ambayo amefikia Tanasha Donna ni sehemu ambayo huwezi ukakwepa media kabisa. Ni issue ni kwamba lazima watu wajue na lazima wajue nini kinaendelea na mambo lazima yazungumziwe kama hivi. So ni kwamba Tanasha bwana amefikia nyumbani kwa Diamond Platnumz, nazungumzia pale Madale, nazungumzia pale Mbezi Beach, ambapo ndipo ni sehemu ambayo Diamond anaishi. Na hata Zari pia alivyotua hapa Bongo, naye pia alifikia pale pale Mbezi Beach. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, ni kwamba Zari the Boss Lady, sorry Tanasha, alichofanya Zari the Boss Lady ndicho hicho hicho alichokifanya Tanasha pia. Kwa hiyo nikiwa namaanisha kwamba Tanasha naye pia amekuja kwa ajili ya kuleta mtoto, lakini pia vile vile ni kwamba kuna surprise nyingine ambayo inakuja hivi karibuni. So ni kwamba Tanasha bwana ametua Bongo na kuna video sasa hivi zimesambaa zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa ana spend time na mwanaye ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Junior, na watu wengi sana kiukweli wamependa sana video ambazo zimesambaa, na watu wengi sana wamezungumza kwamba kusema kwamba hii hapa baadhi ya video moja wapo inamuonyesha Diamond akiwa yuko na Naseeb Junior ndani. Ni kwamba watu wanasema kwamba ile video bwana inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani Diamond alivyofanana na mwanae Nasibu. Watu wanadai kwamba Diamond Platnumz bwana amefanana sana na Naseeb Junior. So kwa sasa hivi sasa ni kwamba kumekuwepo kuna watu ambao wakiwa wanazungumzia sana ili swala kwamba Diamond Platnumz bwana, watu walikuwa wanazungumza sana kuhusiana na issue zima ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha, na pia vile vile tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanasupport sana mahusiano ya Zari na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zari alivyotua kuna watu walikuwa wanamzungumzia positive Zari, na sasa hivi sasa ametua Tanasha. Tunataka tujue kwamba je, wale wapambe wa WCB watazungumziaje hii issue ya Tanasha kutua. Lakini moja kati ya page kubwa mitandaoni wameposti kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz au swala zima la Tanasha kutua nyumbani kwa Diamond Platnumz, ambao huyu hapa ni Karima Story, ambapo amesema kwamba leo zamu ya Tanasha, yule wa Sauzi karoho kanauma, angalia vimacho walivyofanana. Yani akiwa anamaanisha kwamba macho ya Diamond Platnumz na mwanae Naseeb Junior yamefanana, yani wamefanana sana. Hivi Diamond Platnumz kwa Nillan hajafikiria kupima DNA? Huyo ni Zari, huyo ni mtoto wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, namzungumzia Nillan. Hayo yote amezungumza hapa Karima Story. Ameuliza kwamba kwa Nasibu Abduli ni kwamba wamefanana sana mpaka macho, lakini kwa Nillan ni tofauti kidogo. Kwa hiyo ni kwamba ye mwenyewe ameuliza kwamba je, Diamond hajafikiria kupima DNA? So Teddy, huyu hapa anaitwa Teddy TZ, ameandika kwamba zamu ya Tanasha ila ana trendi Zari. I wish kesho ashuke na kichambo Insta uone tofauti la Boss Lady na nani yule, ni nani yule. So ni kwamba huyu hapa anasema kwamba hii hapa leo ni zamu ya Tanasha, lakini still Zari ndio ana trend. Yani ni kwamba in short ni kwamba ni kama vile Zari amekuwa na upepo sana. Tunaweza kusema hivyo, Zari amekuwa na upepo sana kwa upande wa Instagram hapa Bongo. Chochote kile ambacho kitamhusu Diamond lazima kitafanya kama ile reflection kwa Zari the Boss Lady. So huyu hapa anaitwa Vumbi la Kongo, yeye amesema kwamba Mwijaku ataimba ni atawaambia nini watu. Ameweka hapo emoji za kucheka. Kuna mtu anasema kwamba mtu anapenda kuimba, Tifa alimrekodi ndiye watumie papa aende say. So huyu amecomment, lakini kitu ambacho amecomment kiukweli ki make sense. So kuna mtu hapa anaitwa Jessica Songa 1 amesema kwamba huyo mtoto ni wa Mondi kabisa na wamependeza na wamefanana sana, maana ni uhakika tena hata kwa kipofu. Huyu hapa anaitwa Alexi Reva Coach, yeye ameandika kwamba akitoka Tanasha ataingia Mobeto, yani akitoka Tanasha Mobeto atazama mjengoni. Ameandika hivyo kwamba hii yani imekuwa kama vile zamzam. Yani kwamba kila mtu analeta mtoto wake nyumbani kwa Mondi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtoto ana spend time na babake. Kwa hiyo alianza Zari na wakina Prince Nillan pamoja na Princess Tifa, then akafuata Tanasha pamoja na Naseeb Junior. Akitoka yeye atafuata D Dylan na baba na mama yake Hamisa Mobeto. So huyu hapa anaitwa mke wa Babu Tale ameandika kwamba vipi majibu ya Dylan, akiwa anamaanisha kwamba majibu ya Dylan kwamba je, kweli ni mtoto wa Diamond. Hawa watu wanafanana kweli kama maziwa na tui. Raha sana mtoto akifanana na baba yake. Huyo anaitwa Maureen Bay Kenya ameandika hivyo. Kuna mtu akasema sasa hapo bro, hata asiwe na shida ya kuiba watoto, kuwapeleka DNA ni kopi yake kabisa. Yani hana shida kabisa ya kupeleka watoto DNA. Hii ni kopi yake kabisa, ni yule mwanae kabisa, yani amefanana naye. Hakuna DNA kwa Nillan, ni wa Mondi. Yani huyu hapa amekuja kusema hivyo, anaitwa Islam ya 9 amesema kwamba hamna haja ya kupima DNA, yani yule Nillan pia ni mtoto wa Mondi kabisa, kwa sababu pia wamefanana. So ukiwa kama mdau, unazungumziaje swala zima la Tanasha kushuka Bongo kwa ajili ya kumleta mwanae kwa Diamond Platnumz? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.